Kwamba
Umemtumia message wakati akiwa anaongea pale, mpaka watu wanashangaa mwenyekiti wa klabu anamtumiaje message huyu tena?
hiyo message ilisema nini?
Hii ni kolo yake ambayo iliingia jana saa 10:12.
Saa 10:12 kaambiwa ulikuja kuomba msamaha, unarudia yale yale kila siku na kutakia heri heri.
Unaelewa? Na kutakia nini? Nini maana message hii? Na hii ndio namba yake.
Yaani wewe unavyoona, yani hiyo ina contradict kitu gani? Yaani kwa tafsiri yako wewe.
Kwa sababu wale wamedhamiria kukuandama wewe, pengine ungekaa kimya ingekuwa lina afya zaidi kwa heshima ya cheo chako.
Nimemkumbusha kwamba ulishawahi kuomba radhi na ulishawahi kufanya hili. Kwa hiyo ina maana kurudia tena, yani kumkumbusha binadamu mwenzio ni kosa nalo vile vile kwa tafsiri yako wewe.
Yaani wanapata kichwa zaidi kukuandama, yani wana.
Kichwa kama anataka kichwa atakipata.
Sasa umesema kwamba meseji hii ni ya kitisho, nikirejea baadhi ya kauli yako.
Ni kitisho.
Kwa maana ipi?
Maana yake message yake. Maana yake anatishia mwaka jana sasa inifungia. Sasa inifungia mwaka jana.
Ukaomba msamaha.
Kwa anasema nimerudia yale yale, ile maana yake atanifungia tena. Brother, mimi niko tayari anifungie. Kwa kumkosoa Mangungu na utawala wake miaka 4, tumekosa kwa kukosa ubingwa ndani ya klabu ya Simba miaka 4. Kwa kufungwa na Yanga nje ndani mara 5 mfululizo. Tunasajili wachezaji 54 na mwaka huu tunaacha wachezaji 12. Wanakuja ndani ya klabu na kuondoka. Wachezaji walioferi ndani ya klabu ya Simba ni wengi kuliko waliobaki kwa misimu 4. Kama kusema haya ni dhambi mbele ya Mangungu, niko tayari alifungie na kadi yake alinyang'anya. Tabaki kwa mshabiki wa kawaida wa klabu. Mapenzi ya Simba tabaki moyoni, sio kwenye kadi ya wanachama wa Simba.